Na mtazamaji, na kusabai popote ulipo, natumai juma yako imekuendea vyema, umeweza kushinda vyema. Karibu kwenye taarifa zetu, makala ni ya Undugu Matukio yanayoletwa kwako kupitia runinga yetu ya Undugu nambari 1 kote ulimwenguni. Tupate taarifa kwa muktasari. Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wametia saini mkataba wa makubaliano ya kisiasa katika ukumbi wa KICC.
While our political parties may differ in strategy, we share a common goal to build a united, secure, and prosperous Kenya.
We agree to embark on steps to realign the country's economic
Wakenya watoa hisia tofauti kuhusu ushirikiano wa Rais Ruto na Odinga.
Na Ruto kuungana pamoja, mimi na support kabisa, manake Raila ametoa mbali sana.
Naweza kushukuru sana baba, amefanya kitu mzuri sana. Unajua kila siku watu tunajuanga kitu yenye baba amesema ni kitu ya ukweli, na tena ameshaangalia vizuri.
Katibu mkuu wa utumishi wa umma Amos Njoroge abaini kuwa serikali itajenga vituo vya huduma kwa wananchi katika kila eneo bunge.
Huduma Kenya has been recognized as a flagship project by the government of the Republic of Kenya, and the intention is to have all constituencies have a Huduma Center.
Waziri wa fedha Machakos Onesmus Kuyu apinga madai ya utumizi mbaya wa fedha Machakos.
We wish to categorically set the record straight as follows. The total consolidated accrued expenses amounted to 297.3 million Kenya shillings and not 372 million.
Mniite Sebastian Maria, pembeni ninaye Priscilla Wamwangi anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Unatazama taarifa hizi ukiwa maeneo gani mwa Kenya? Nambari 0782705705. Nitumie ujumbe mfupi kuhusiana na maoni yako, ni vipi uhusiano wa Raila na President na Rais William Ruto baada ya kusaini mkataba. Moja kwa moja mitandao yetu ya kijamii unatupata pale Facebook tunapatikana kama Undugu TV na pale TikTok kama @UnduguTV. Karibu nikujuze haya. Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga hii leo wametia saini mkataba wa makubaliano yatakayotoa mwongozo ya jinsi watakavyoendeleza ushirikiano wao kisiasa. Wakizungumza katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi, viongozi hawa wameahidi kuendeleza ushirikiano utakaosaidia kutatua changamoto zinazoshuhudiwa nchini, wakibaini kuwa huu ni wakati wa kujitahidi kuboresha maisha ya wananchi.
Baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kukamilisha ziara yake ya mashauriano na viongozi mbalimbali nchini,
ODM, ODM.
Rais William Ruto na kinara huyo wa ODM hii leo wametia saini mkataba wa makubaliano unaotoa mwongozo utakaosaidia kuendeleza ushirikiano wao kisiasa.
While our political parties may differ in strategy, we share a common goal to build a united, secure, and prosperous Kenya.
We agree to embark on steps to realign the country's economic, social and political priorities.
Mkataba huo ukitoa mapendekezo ya kukabiliana na baadhi ya changamoto zinazoendelea kushuhudiwa nchini kama vile ufisadi, kuimarisha ugatuzi pamoja na utekelezaji wa ripoti ya NADCO.
We, the leaders of UDA, Kenya Kwanza, and ODM, commit to implementing the NADCO report to address key national issues.
We pledge to tackle unemployment, cost of living, crippling poverty, inequality.
Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo, Rais William Ruto ameahidi kuwepo kwa uwazi katika utumizi wa rasilimali zilizopo, akiongeza kuwa serikali itajitahidi kupunguza madeni ya kitaifa, vilevile akibaini kuwa ni wakati wa viongozi kujitahidi kuangazia masuala yanayowaathiri wananchi.
We will raise and manage national resources responsibly to reduce our debt burden by ensuring transparency, Responsible borrowing.
Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga akibaini kuwa mkataba huo utasaidia kuleta usawa hasa katika ugavi wa mapato baina ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
We will be tabling a proposal that the unbundling of functions that has been recently concluded, counties should get not less than 450 billion shillings in the 2025-2026 financial year.
Viongozi kutoka pande zote za kisiasa wakiwapongeza Rais Ruto na Odinga kwa ushirikiano huo na zaidi juhudi zao za kuliunganisha taifa na kuleta maendeleo.
Strong leaders think the nation. Weak leaders think division. Congratulations.
Nobody can fault equity. Nobody can fault not leaving anyone behind. Nobody can fault bringing this entire country together.
James Mwangi, Undugu TV.
Na Wakenya kutoka maeneo tofauti nchini wametoa hisia tofauti baada ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kutia saini mkataba wa maelewano na kukubali kushirikiana kisiasa kati ya chama cha UDA na ODM. Baadhi yao wameonekana kupinga ushirikiano huo wakisema kuwa baadhi ya viongozi hao ni wabinafsi na wamefanya hayo kwa manufaa yao bali si ya mwananchi. Wakazi wa Kisumu wameunga mkono muungano huo na kumtaka Rais Ruto kuunga azma ya Raila ya kuwania urais mwaka wa 2027.
Chenye naweza kusema upande ya baba kurudiana na Ruto, naweza kushukuru sana, baba amefanya kitu mzuri sana. Unajua kila siku watu tunajuanga kitu yenye baba amesema ni kitu ya ukweli na tena ameshaangalia vizuri. Hiyo ndio sababu imefanya amerudi kwa serikali. Alafu Mr. President pia ameshafanya vizuri, akachukua watu wetu, amewapea kazi mzuri sana kwa hizo vile amepeana hizo watu wetu kama wakina Mbadi saizi at least wanafanya kazi vizuri. Sasa chenye naweza kuambia baba, angalia watu wako na usiangalie watu wa Kisumu peke yake ama Nyanza peke yake. Angalia kila mahali. Ukishaangalia kila mahali, hii maneno yenye watoto wanauawa kila siku, unasikia mtoto ameuawa, matiagas, mabunduki, mapolisi wanarusha tu bunduki vile wanataka hivyo, at least ukomeshe.
Raila na Ruto kuungana pamoja, mimi na support kabisa, manake Raila ametoa mbali sana na bado ako uhai na bado ako strong, baba ako strong kabisa. Hata 2027 Ruto anaweza msupport akuwe president. So mimi sioni shida hapo, manake.
Kati ya hawa viongozi wawili ni vigumu kuanalyze vile wanakaa, lakini jambo la muhimu ni kwamba wote wawili ni viongozi wetu ndio, lakini Gachagua pia ako na mwelekeo ambaye hatujui watu wa Mount Kenya kama watafikiria kivipi. Hiyo ni mawaidha yangu.
Mwananchi wa kawaida kwanza, ili hiyo ishu imenikera kwa sababu huyu mzee Raila tumeshamzoea mambo yake. Kila serikali ikibadilika lazima aende aungane mkono na rais kwa faida yake mwenyewe ya kisiasa. Sisi kama wananchi, mimi kama mwananchi sioni kama inanisaidia. Ni kwa faida yake, manufaa ya baba Raila tu pekee.
Na msaidizi wa Rais Farouk Kibet pamoja na wabunge kadhaa wamejitokeza na kuunga mkono hatua ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kutia saini mkataba wa kufanya kazi pamoja. Viongozi hao wakidokeza kuwa makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja kwa wawili hao kutasaidia kumaliza ukabila na siasa za chuki nchini na kulipeleka taifa mbele, wakiongeza kuwa hawatakubali mmoja kusambaratisha muungano wa hawa wawili.
Sasa tumeona rais wa nchi na Raila Odinga wamekubaliana kupeleka Kenya mbele. Na mimi nataka kushukuru, tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Tuwapigie makofi. Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila, akilala ukabila, akiamuka ukabila.
Mimi nataka kuuliza watu ya Kamagut, shetani ashindwe ama asishindwe? Rais amefanya kuunganisha Wakenya. Kuna mtetezi mmoja ukabila katika sehemu hii. Sisi tunamwambia ni vizuri tuunge wao viongozi ili wafanye kazi ya taifa.
What he is doing, we are fully behind him, we are fully supporting it. Sisi tuna support rais, tuna support yeye kuungana na kufanya kazi na Wakenya wote. Mimi nikiwa mjumbe wa ODM, rais vile alipata nafasi ya kuongoza Kenya, ashakuja Ikolomani mara pili. Hachagui nani wa chama hii, nani wa kutoka sehemu hii, yeye anahudumia Wakenya wote.
Yeye akaamua hata shughulika na wale ambao wanapiga kelele ya kutaka kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na kijamii. Anataka kuunganisha nchi hii yetu yote pamoja ili Kenya isonge pamoja mbele, kila Mkenya apate haki ya kimaendeleo, kila Mkenya apate haki na nafasi ya kufanya biashara, kila Mkenya apate nafasi ya kuishi bila kusumbuliwa na kudhulumiwa. Ameungana pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga kwa hiyo safari ya kuunganisha Wakenya.
Kwingineko ni kwamba mama wa taifa Bi Rachel Ruto ameongoza uzinduzi wa mpango wa bustani ya chakula mashuleni, mpango unaonuia kumaliza njaa shuleni kwa kutoa chakula kwa wanafunzi shuleni. Akizungumza wakati wa kuzindua mpango huo katika shule ya Isibania, kaunti ya Migori, Bi Ruto amesema kuwa mpango huo unanuia kuhakikisha wanafunzi hawatakosa kufika shuleni kutokana na njaa. Bi Rachel akidokeza kuwa lengo lao ni kuhakikisha shule 2000 zinanufaika na mpango huo kabla ya mwaka huu kukamilika.
Swala la ukosefu wa chakula na njaa linapoonekana kuwa donda sugu nchini na kutatiza masomo ya wanafunzi shuleni.
One of the biggest challenges and our most significant concern today is hunger. Njaa. As a teacher, I know it is hard to concentrate when your stomach is empty. Hunger limits growth, affects development, and robs children the ability to focus and learn. Hunger denies our children the chance to take charge of their future. An empty stomach should never stand in the way of this great opportunity.
Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto alizindua mpango utakaosaidia kukomesha njaa na ukosefu wa chakula shuleni, mpango ambao utawezesha mashule kuzalisha chakula katika bustani za shule. Bi Rachel akidokeza kuwa mpango huu unanuia kuanzisha bustani ya vyakula katika shule takriban 2000 kabla ya mwaka huu wa 2025 kukamilika.
My office has launched an initiative called Feed One, End Hunger. Through this initiative, we are working with schools to create a sustainable school feeding program by producing food on school grounds in partnership with 4K clubs under the Ministry of Agriculture and Livestock Development. Our vision is to establish kitchen gardens in at least 2,000 schools across Kenya in 2025. Your school is now part of this vision and will serve as a learning center for other schools and the community.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua mpango huu katika shule ya msingi ya Isibania, kaunti ya Migori, Bi Rachel amedokeza kuwa serikali ya kitaifa inanuia kupeana chakula cha takriban milioni 10 kwa shule kadhaa ifikapo mwaka wa 2030. Akiongeza kuwa kwa sasa serikali inawapa lishe wanafunzi milioni 2.5.
As the mother of this nation, I support the government's efforts to ensure that every child in Kenya can access a school meal. Kenya aims to provide 10 million school meals by the year 2030. The government and its partners feed 2.5 million children with a gap of an estimated 7.5 million learners.
Bi Rachel ametoa wito kwa Wakenya wote kuungana ili kuwasaidia wanafunzi ambao hawafiki shuleni kupata masomo kutokana na njaa.
An empty stomach should never stand in the way Of this great opportunity. We must come together and take action to ensure that no child is left behind because of hunger. I want to ask my dear students to join me in saying our slogan, a plate of food is power in a child's hands.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na mtazamaji, ruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, nitarudi na mengi zaidi, usiende mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati nikujuze taarifa nilizosalia nazo. Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Amos Njoroge amebaini kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kila eneo bunge litakuwa na kituo cha huduma kwa wananchi almaarufu Huduma Center ifikapo mwaka wa 2030. Akizungumza alipozuru kituo cha huduma kwa Wakenya mjini Machakos, kiongozi huyo alidokeza kuwa hatua hii itawasaidia Wakenya wanaoishi mashinani kupata huduma za serikali bila ya matatizo. Kiongozi huyo alikuwa ameandamana na baadhi ya maofisa kutoka kwa taasisi ya usimamizi wa bidhaa.
Kama njia mojawapo ya kuboresha na kuleta huduma za serikali karibu na wananchi, Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Amos Njoroge Gathecha amebaini kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kila eneo bunge litakuwa na kituo cha huduma kwa wananchi almaarufu Huduma Center ifikapo mwaka 2030.
Huduma Kenya has been recognized as a flagship project by the government of the Republic of Kenya, and the intention is to have all constituencies have a Huduma Center. And as you know, we have 290 Huduma Centers. This we are rolling over a period of time, and so far we have 58 centers. We have others coming on board.
Akizungumza katika kituo cha huduma kwa Wakenya mjini Machakos, Katibu Njoroge amebaini kuwa hatua hii itawasaidia Wakenya wanaoishi mashinani kupata huduma za serikali bila matatizo.
So far we have 58 centers. We have others coming on board. The others we are going to commission next week in various constituencies. That is Kaloleni, Ganze, Malindi, Maua, and Ikolomani. We have others that are coming up in Sotik, Turkana, and many other places. So that is the goal of the government, so that we can make sure that Huduma centers are all over the country and people get services from government in a very easy way. We have developed a policy and we have also developed a bill on the same, and this will be processed through the cabinet in the coming days. And once we do that, then Huduma services will be a permanent feature in the Republic of Kenya.
Vilevile akiongeza kuwa vituo vya huduma kwa wananchi vimeleta idara zote za serikali karibu na wananchi na sasa vimeanza kushirikiana na mashirika mengine yasiyo ya serikali.
And it is a platform where we bring all government departments for them to be able to offer services to members of the public. But we have started now partnering with other interested organizations, and that is why we have had this function today to welcome KISM to this platform.
Kiongozi huyu alikuwa ameandamana na baadhi ya maafisa kutoka kwa taasisi ya usimamizi wa bidhaa KISM.
Of course, is a strategic intent for us. We have members all over the country, West Pokot, Lamu, Turkana, and it is not practical for them to come to our headquarters at Nairobi. So devolving the services would really then ensure that they are able to reach. We are riding on this model of Huduma service. I think my observation is actually an efficient model. One, it will help us to cut cost. The use of the universal agent means we also cut on our staffing cost.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Serikali ya kaunti ya Machakos imepinga madai kuwa shilingi milioni 372.91 zimetumika katika shughuli za usafiri kwa maafisa wa kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa fedha katika kaunti ya Machakos, Onesmus Kuyu, fedha zilizotumika ni jumla ya shilingi milioni 259.2 pekee, wala sio milioni 372 kama ilivyochapishwa na baadhi ya vyombo vya habari. Waziri huyo akivitaka vyombo vya habari kuzingatia usambazaji wa habari za kweli na kuwataka waliochapisha habari hizo kuomba msamaha.
Amounted to 259. Our attention has been drawn to the inaccurate and misleading information carried by the Daily Nation newspaper on Friday, March 7th, 2025. This is today. Headlined, How Governors Banned 6.6 billion Kenya shillings on joyrides, and I've said they are appearing on page 1, 4, and 5. Whereas we take note that the control of the budget has the right to report as per our quarterly financial reports, and for that matter, for the first half of the financial year 2024-2025, we wish to categorically set the record straight as follows. The total consolidated accrued expenses amounted to 297.3 million Kenya shillings and not 372 million Kenya shillings as reported. On behalf of the county government led by Her Excellency Governor Wavinya Ndeti, we demand an apology and correction from Nation newspaper for misleading information, which, if not corrected, has the potential to taint the image of the county. In pursuit to the aforementioned, we have submitted a formal demand for an apology to Daily Nation and copied the same to the controller of budget and attached an extract of the report to the controller On the affected expense areas. The county government is keen on enhancing austerity measures through approving only critical and necessary travel.
Na taarifa nyingine ni kwamba wakazi wa kaunti ya Machakos, Makueni na Kajiado na ambao wanazingira mji wa Konza wamehimizwa kujipatia nafasi za kwanza kuwekeza na kupatia masomo katika mji huo ili wasije wakakosa nafasi baada ya mji huo kukamilika. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya vyuo vikuu nchini Profesa Mutisya, kufikia sasa ujenzi wa miundo msingi muhimu ya mji huo imekamilika huku baadhi ya vyuo vya elimu tayari vikipata wanafunzi. Viongozi hao wakibaini kuwa ili kuboresha mji huo watazidi kutafuta wawekezaji pamoja na wafadhili, kwani mji huo ni wa manufaa ya kila mmoja.
Akizungumza katika mji wa kisasa wa Konza baada ya kikao na maafisa wa usalama eneo hilo, mwenyekiti wa kamati ya vyuo vikuu nchini Kenya Profesa Emmanuel Mutisya amebaini kuwa miundo msingi muhimu ya mji huyo tayari imekamilika na sasa wamo katika awamu ya kupokea wawekezaji. Akiongeza kuwa miradi yote iliyo kwenye mji huo ni kwa manufaa ya kila mmoja.
Management na timu yetu hapa ya university itasaidia kufanya kazi na community yetu hapa ya Mukaa sub county, ya the three counties around and Kenya as a whole, ndio tufikie wa Kenya na the things that we'll be doing moving forward, including CSR na similar activities. Ndio tunaomba timu yetu ya Ngao tufanye kazi pamoja ndio hii outreach ifikie watu wetu vizuri, hii outreach ifikie kila kona ya hii area yetu, na hii pia ikuwe ya manufaa kwa watu wetu wote. This will come from the partnerships that we are building locally na the partnerships zenye tutatengeneza na watu wetu kutoka nje ya Kenya, kutoka Korea, kutoka China, kutoka Europe, America, and you at least we get the best of the opportunities that the community needs.
Kwa upande wake, kaimu kamishna eneo la Mukaa amewahimiza wakazi wa maeneo yanayozingira mji huo wa Konza kujinyakulia nafasi za ajira na uwekezaji ili wasije wakakosa nafasi zile baada ya mji huo kukamilika.
Ni kama ambassadors kwenda kueleza wananchi waangalie hizi opportunities, wasije wakasema opportunities za hapa Konza zimenyakuliwa na watu wa nje. Wao wawe mstari wa mbele kuhakikisha wanafunzi wetu wa hapa sehemu za Makueni na kaunti zile tatu ambazo zina border Konza City zinaweza kupata wanafunzi wengi, wawe wa kwanza, na opportunities za kibiashara za mambo mengi ambayo yatafanyika hapa. Nafikiri this will be a world of its own.
Aidha, viongozi hawa wametoa wito kwa magavana kuiga mfano wa Konza haswa katika kujifunza jinsi ya kusafisha miji kwa kutumia teknolojia ya kisasa bila kuathiri wananchi au mazingira kwa njia yoyote.
Na upande ya teknolojia, nafikiri hata ningeomba magavana waweze kuangalia smart management ya garbage collection hapa, waje hapa wajionee, kwa sababu hapa utapata lori inabeba takataka. Hapa takataka inakuwa sorted out na hakuna mambo ati lori inabeba takataka hapa. And that is one thing the governors can implement, and our cities will be smart cities like Konza City. And that technology is here and it is working. At the same time, ni ku-urge each and every one of us, as the job opportunities open, it will improve security around here. There are many investments that people can come and check, kama kufungua hostels, kufungua eateries. The opportunities that come with the university will be many.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na bunge la kaunti ya Kirinyaga limepitisha mswada wa ulemavu, mswada ambao unatazamiwa kuwezesha kuundwa kwa bodi ya ulemavu ya kaunti hiyo. Mswada huo ambao ulisukumwa na kamati ya jinsia na vijana ikiongozwa na Mheshimiwa Benson Ngahu unalenga kutoa haki na huduma za urekebishaji kwa watu wenye ulemavu ili kuboresha hali ya kimaisha. Hili likionekana kuwa afueni kwa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo.
In Kirinyaga County, we've had a great challenge with many issues for people with disabilities. So I want to thank also our members from the bottom of my heart. I really am grateful for their support, for helping us to pass this bill. So this bill has many things. So for example, it establishes a board with members who have disabilities so that it can advocate for their rights. And The board will ensure and help people with disabilities in Kirinyaga County, whatever their issues, they can bring their issues to this board on different matters. For example, on bursary issues, the board members will make sure that the children with people with disabilities get access to that so that they can be able to go to school. Historically, we've had people with disabilities being left behind and many children who are able-bodied having greater access. So for people with disabilities, we don't have a select or a special bursary set aside for them. So the board will make sure that people with disabilities, children with disabilities, get bursaries and are able to access education. And also, the board will help to champion the rights of people with disabilities, for example, in the health sector, to make sure that the people with disabilities get subsidized medical services, and also ensure that their services are, we have quality services, medical services offered to people with disabilities.
Na chuo cha Bandari Maritime Academy kwa ushirikiano na serikali vimewekeza katika utoaji wa mafunzo ya ubaharia kwa vijana, kwani sasa taifa litatoa hati ya vitambulisho ambavyo vitawasaidia wavuvi kusafiri katika mataifa mengine kwa kutumia meli, hati inayotambulika kama Seafarers Identity. Kulingana na ripoti ya Chama cha Kitaifa cha Wafanyikazi wa Baharini, mafunzo hayo pamoja na kupokezwa kwa hati hiyo kutawasaidia sana vijana walioajiriwa kwenye vyombo vya bahari vya kimataifa. Hawatakosa ajira kwa kukosa hati hiyo.
The members of staff, Bandari Maritime Academy, and the
Kuna mambo kadha wa kadhaa ambayo tunayafanya kama academy kuhakikisha ya kwamba vijana wanaweza kusaidika kupata kazi. Jambo muhimu zaidi ni wale ambao washapata kazi, tuhakikishe kwamba wanaweza baki kwa zile kazi. Kwa hivyo kuna ile document inaitwa Seafarer Identity Document ambayo imekuwa kikwazo kikubwa sana kwa wale wanabaharia wameenda kule kufanya kazi kwa meli. Tumefikia advanced stages ya kuhakikisha kwamba hiyo document inakuwa issued hapa Kenya kwa all seafarers ambao wameenda kule, because hatutaki kwamba tumefanya bidii tumewapatia kazi alafu bado wanaregeshwa kwa sababu hawana hiyo cheti ya Seafarer Identity Document. Sisi pia kama nchi ya Kenya tumeweza kufanya zile tunaita memorandum of understanding na zile nchi ambazo zimeregister meli nyingi zaidi hii Kenya. Tuko na nchi kama Liberia, tuko na nchi kama Jamaica, kuna nchi kama Panama, kuna nchi kama Malta. Hizi ni nchi ambazo tuko na MOUs nao ndio waweze kupatia vijana wetu kazi, kwa sababu mjuavyo sisi kama Kenya, kama serikali hatuna meli ambayo inaenda kule baharini. Kwa hivyo tumebidi tuingie kwa mikakati na hizi nchi ambazo ziko na hizi meli nyingi, zimeregister meli nyingi, tuweze kupatia Wakenya kazi kwa hizi meli. Pia hapa kwa nchi kuna wale tunaita private investors, wawekezaji ambao wako hapa nchini wameweza kununua meli. Tuko na kama ile tunaita Lamu Shipping Line Limited. Kwa sasa hivi mwezi uliopita walizindua meli yao ya tatu. Kwa hivyo wako na meli tatu, na hizo nazo tuko na MOU na hao wanatusaidia pia kupatia opportunities ile tunaita seaboard trade.
Na taarifa mafunzo ya ubaharia inayotoka hewani ndio taarifa yetu inayofunga kazi nayo siku ya leo. Japo niseme asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi siku ya leo. Na watakieni usiku mwema, kwa heri.